Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambako utasikia taarifa ya operesheni za jeshi la Urusi huko mkoani Kursk, lakini pia utasikia maendeleo ya operesheni za Urusi huko Lugansk pamoja na mkoani Donetsk ambako pia huko vikosi vya Urusi kila siku vimeripotiwa kusonga mbele kwa kasi zaidi. Nikianza na taarifa kutoka huko Kursk nchini Urusi, imeelezwa ya kwamba kikundi cha wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk nchini Urusi kilichagua kujisalimisha kwa hiari baada ya kujua ya kwamba majeshi ya Urusi yalikuwa yameshika nafasi tano kwa wakati ule ule bila kupata hasara yoyote. Alexander Rapoluki, moja ya kamanda aliyeshikiliwa na vikosi vya Urusi, amesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Mwanajeshi huyo amesema walijisalimisha bila kupigana na kusubiri hadi asubuhi iliyofuata walisikia kwamba majeshi ya Urusi yalikuwa yamechukua nafasi tano za nyadhifa zao. Askari huyo amesema ni mmoja tu aliyejeruhiwa vibaya. Ilikuwa hivyo kwani kikosi chao chote, yaani Ukraini, kilikuwa karibu kufutwa. Mfungwa huyo wa vita amesema hayo na kukumbusha kwamba pia ukihitaji kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukajiunga sasa ili pia kupata taarifa hizo na matukio hayo kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Unaweza sasa ukajiunga na group la WhatsApp moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650 ndiyo nambari pekee ambayo pia inakuwezesha kulipia kiasi cha pesa cha shilingi 1,000 kupata habari hizo kwa njia ya WhatsApp, ambako pia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa mujibu wa vigezo na masharti ya YouTube kuviweka hapa hadharani imekuwa vigumu, hivyo basi unapata nafasi ya pekee sana kuzitazama au kuzishuhudia kwenye grupu la WhatsApp, ambako pia kamanda huyo alisema ya kuwa awali walitumwa katika mkoa wa Kursk kwa kisingizio cha kuchukua nafasi ya wenzao, lakini baada ya kuwasili walibaini ya kwamba wanajeshi hao walikusudiwa kuchukua nafasi hiyo, tayari wenzao walikuwa hawapo tena katika mstari wa mbele huko Kursk. Licha pia ya operesheni za huko Kursk ambako wanajeshi wa Urusi pia wanazidi kusonga mbele katika kupigana kurudisha makazi hayo. Naye pia mtaalamu wa kijeshi wa kuitwa Andrei ameripoti kuhusu maendeleo ya operesheni za jeshi hilo la Urusi huko mkoani Lugansk, ambako amesema ya kwamba vitengo vya kijeshi vya Urusi vimepata udhibiti wa takribani kilomita 10 ya mpaka wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk karibu na kijiji cha Stelmakhovka. Amesema kwa kustawisha mahali pa ulinzi palipo na miinuko ya kiishara, vikosi vya Urusi vimeongeza nguvu ya mashambulizi katika maeneo ya Ukraini kando kando ya sehemu hiyo ya mstari wa mbele. Kufuatia operesheni zilizofanikiwa za jeshi la Urusi, ukanda wa mpaka wa utawala wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk kuelekea kaskazini na kusini mwa Stelmakhovka ulifikishwa chini ya udhibiti wa moto. Jumla ya urefu wa mpaka katika eneo hilo ni karibu kilomita 10. Ameeleza kuwa vitengo vyao vimeimarisha nafasi zao juu ya ardhi kuwezesha migomo bora zaidi juu ya walengwa wa maadui. Mnamo Oktoba 16 pia Marochko aliripoti kupitia shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi ya kwamba vikosi vya Ukraini vilikuwa bado vinafanya kazi karibu na miji mitatu muhimu upande wa magharibi mwa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, yani Svatovo, Kreminna na Lysychansk. Alisema ya kwamba kwa ujumla vikosi vya Ukraini vinadhibiti chini ya 1% ya eneo la jamhuri hiyo. Na pia mtaalamu huyo wa kijeshi kutoka huko Urusi Andrei Marochko amesema kuhusu operation za jeshi kwa upande wa huko Kupiansk ambako juzi pia kuripotiwa ya kwamba Ukraini ilikuwa imefanikiwa kuwafukuza au kushambulia na kuwarudisha wanajeshi wa Urusi katika mstari wa mbele wa eneo hilo.
Ambako pia leo Andrei Marochko amesema ya kuwa wanajeshi wa Urusi tayari wameanza pia kuandaa utoaji wa vifaa na risasi baada ya kuvamia nje kidogo ya Kupiansk katika mkoa wa Kharkov. Sasa askari hao hawako njiani tena, yani Kupiansk, tayari wako katika eneo la viwanda. Katika viunga vyake, baadhi ya risasi tayari zimepelekwa kwenye nafasi ambazo watu wao wamejikita. Vifaa vinaandaliwa kuwezesha wanajeshi hao wa Urusi kutunza nyadhifa zao wanazojaribu kuzipata. Mtaalamu huyo wa kijeshi amesema hivyo. Amri hiyo ya jeshi la Ukraine imefanya vikosi vyote vinavyowezekana kurejea mapema kwa askari wa Urusi huko Kupiansk, lakini vitengo vya jeshi la Urusi pia vimefanikiwa kusonga mbele kwenye reli karibu na mji na hivyo kupanua eneo lao la udhibiti. Kama data ambazo hazijathibitishwa zinavyodokeza, hasa kutoka kwa kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi ambaye yuko Kharkov binafsi akidhibiti hali hiyo huko Kupiansk. Mtaalamu huyo wa kijeshi amesema hivyo. Pia alisema ya kwamba askari jeshi wa Urusi walikuwa wamepita kwenye reli karibu na Kupiansk na kuingia ndani ya viunga vya mji huo. Mtaalamu huyo pia wa kijeshi ameripoti ya kwamba kikundi cha vita cha Ukraine kimeshikiliwa na majeshi ya Urusi kwenye mifuko kadhaa katika eneo la Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na kimeporwa vifaa vya kawaida katika mstari wa mbele mwa eneo hilo, ambako wapiganaji wa Ukraine wanajaribu kutoka nje ya kuingiliwa katika eneo la Kurakhovo. Zaidi ya hayo, wamenasa katika baadhi ya maeneo kadhaa mara moja. Kikundi cha vita cha Ukraine kwa kweli kimekatwa vifaa vya kawaida katika eneo la Kurakhovo, mtaalamu huyo amesema hivyo. Misaada ya kikundi cha vita cha Ukraine kimeharibiwa kabisa katika eneo la Kurakhovo baada ya majeshi ya Urusi kuweka barabara upande wa magharibi mwa jumuiya hiyo chini ya udhibiti wao wa bunduki. Wanajeshi wa Ukraine wako katika hali mbaya karibu na Kurakhovo na adui anajaribu haraka kuondoka eneo ambalo linaweza kuzungukwa. Mtaalamu huyo amethibitisha kuhusu hali ya mapigano huko mstari wa mbele katika maeneo ya huko Donetsk, Lugansk na Kharkov, ambako pia na hivyo ndivyo hali inavyoendelea huko uwanja wa mapigano, kwa mujibu wa mtaalamu huyo aliyeripoti hayo Novemba 15 ya mwaka 2024. Taarifa nyingi pia zinazojili huko Urusi na Ukraine nitazidi kukufahamisha. Endelea kuwa nami kwa kunifuatilia kila siku na kila wakati, ili pia kujua kile ambacho kinajiri kwa upande wa operation za Urusi na Ukraine huko mstari wa mbele. Licha pia ya yote yanayoendelea huko mstari wa mbele, pia NATO imetoa tamko kuhusu msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine, ambapo katibu mkuu wa jumuiya hiyo wa kuitwa Mark Rutte alisema nchi wanachama wa NATO lazima ziendelee kutoa msaada wa muda mrefu kwa Kiev, hivyo hatimaye itashinda ardhi iliyopotea kwa Urusi. Lazima wahakikishe ya kwamba misaada ya ulinzi itaendelea kumiminika huko nchini Ukraine. Alisema hayo wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari akiwa na waziri mkuu wa Poland Donald Tusk katika wiki hii. Alisema silaha na pesa zitawapata Waukrania kutoka nafasi ambapo wanapoteza eneo, wana uwezo wa kuimarisha upande wa mbele na kisha kushinda nyuma kutoka kwa Warusi kile walichokwisha kukipoteza. Wanachama wa Ulaya wa kambi ya kijeshi inayoongozwa na nchi ya Marekani wameongeza gia kabla ya kuingia uraisi Bwana Donald Trump, ambako mwanasiasa huyu wa Republican amekuwa akitajwa kuwa kama akikosoa kiwango cha msaada kilichotumwa huko nchini Ukraine chini ya Rais Bwana Joe Biden, ambako alijitetea ya kuwa wazungu wanapaswa kuchukua zaidi mzigo huo. Inakumbukwa pia Trump aliwahi kudai wakati wa kampeni ya kwamba anaweza kumaliza vita vya Urusi na Ukraine kwa saa 24 ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa nchi ya Marekani, Ambako pia baada ya kushinda uchaguzi wiki iliyopita imeripotiwa ya kuwa na nia ya kutekeleza ahadi hiyo kwa kutumia usaidizi wa Marekani kuweka shinikizo huko Kiev pamoja na Moscow. Mwisho wa taarifa hii, na pia taarifa zaidi zitafuatia hapo baadaye. Cha msingi endelea kunifuatilia na kunitembelea kila siku kwa ripoti zaidi.